Msingi wa kuja hapa ni malalamiko. Niliandikiwa barua ya malalamiko na Bwana Kamani kwamba kwenye eneo lake kuna viwanja viwili vinamilikiwa na watu ambao sio wamiliki, na akanieleza kwamba watu wao ni watumishi wa wizara yangu, na ndio maana nimechukua seriousness kuja hapa. Lakini nilipofika hapa vile vile nikakuta malalamiko ya wananchi kwamba mchoro wa mipango miji umebadilishwa wa eneo hili, ule wa awali ambao mlipima kwa kushirikiana, na upimaji nao umebadilishwa, na matokeo yake wale wamiliki wa vile viwanja viwili wanalalamika kwamba eneo la Kamani limeingia kwao, na wananchi walioko nyuma ya mzee Kamani wana malalamiko kuna barabara imefungwa. Sasa tumefanya kazi kubwa hapa ya siku tatu. Yako mambo ambayo nadhani wote hapa tunaweza kukubaliana. Jambo la kwanza ni sahihi, Bwana Musa alikuwa na kakipande ka ardhi anamiliki hapo mbele. Kwa mchoro wa mzee
Muyamba, yes.
Muyamba kako sehemu yake. Leo Musa mwenyewe kuna maeneo amekaonyesha kako sehemu yake. Na ule mchoro mzee Muyamba tutauomba tena utusaidie,
Sawa. Sawa.
sababu na wenyewe utatusaidia kwenye kazi zetu kwa mbele ya safari. Na yule Bwana Musa alimuuzia Bwana Daudi, Bwana Daudi mali fedha. Na Bwana Daudi naye wakati ajiandikisha NIDA amejiandikisha kama Bwana Davis mali fedha. Na jana ananiambia kwamba alikuwa ameapa kiapo, na chenyewe kwenye maelekezo yangu tutayatoa baadaye tutakihitaji. Lakini ukichukua mchoro ule wa Bwana Musa ukachukua na mchoro wa Bwana Daudi ambao uko kwa mzee Muyamba, utagundua kwamba kuna kasehemu pale juu ambacho kwa maelezo ya Bwana Daudi anasema kiwanja namba 863 na 865 katikati barabara kilitokea kwenye umiliki wake. Na kwa maelezo yake anasema akakubaliana na familia ya Kamani, badala ya kuchukua 863 na 865 achukue 863 na 864 kwa sababu viko upande mmoja wa barabara. Lakini jambo kubwa ambalo nalo linatia shaka, ambalo pamoja ningependa sana na limechukua muda mrefu sana kufanya maamuzi, ambalo na lenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atalifanyia kazi, ni mchakato mzima wa umilikishaji wa viwanja namba 863 na 864 kutoka kwenye umiliki wa asili kwenda kwa Bwana Daudi Malifedha na kutoka kwa Bwana Daudi Malifedha kwa mauzo kwenda kwa Salvatori na Revina. Kwa hiyo naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, namuomba mkuu wa wilaya ya Ilemela kupitia kamati yake ya usalama ya wilaya, ama atavyoona inafaa, atengeneze kamati ya uchunguzi ili achunguze mchakato mzima kuanzia 2009 mpaka huku tulipofika. Lakini la pili, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Kazi afanye mambo yafuatayo. Moja, afute upimaji upya uliofanyika mwaka 2019. Afute mchoro wa mipango miji, afute upimaji. Urejewe kwa lugha yoyote wataalamu wataona inafaa, lakini lugha niliyoamua mimi ni meja. Wa merge block ile ya mbele na ile ya nyuma, ile barabara inayoenda kule chini ibaki wazi. Na katika hiyo meja, kwa nini naita meja, nataka tuzitumie coordinates zile zile za mwanzo za 2012 ili isitokee mtu akiingia kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Lakini Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi awasimamishe kazi maafisa wawili, Bwana Salvatori na mke wake Bi Revina, kupisha uchunguzi wa taratibu zilizotumika kwenye umilikishaji wa vile viwanja Viwili. Lakini wakati huo huo ni wasii wa Tanzania wote na maafisa wote wa wizara yangu, kwanza kwa Watanzania wale wote ambao wana malalamiko, maana kuna maneno huko mtaani kwamba ukipima eneo lako ukapata viwanja 10, ukitaka kuvimiliki, ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa ukimwambia niidhinishie uhalali wangu, anakwambia bila kiwanja kimoja siwezi kuandikia barua. Kuna maneno huko mtaani, ukipima viwanja vyako 20, ukienda kwa afisa ardhi na ramani yako ukamwambia nataka kumiliki, anakwambia bila kunipa viwanja viwili siwezi kutengenezea miliki. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, ofisi ya Waziri wa Ardhi iko wazi, kila mtu mwenye lalamiko la sura hiyo aniandikie. Ukisoma faili hilo utasikitika sana. Fomu imejazwa huku, kikao cha ugawaji ardhi kimejazwa huku, kiwanja kimejazwa kimoja, vimeidhinishwa viwili, kiwanja kimeuzwa kwa watu, capital gain tax, kodi ya serikali haijalipwa. Kwenye faili ile hamna capital gain tax clearance, lakini umiliki umehama na matumizi yanabadilishwa. Lakini na lingine, wakati huu mchakato yote inaendelea kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya ardhi na sheria ya mipango miji, hivyo viwanja viwili, wewe afisa mipango miji wa mkoa, bali futa matumizi, virejeshe matumizi yake ya awali. Nimefanya hivyo hapa na nitafanya hivyo kwenye maeneo mengi sana ya nchi yetu.